Ndugu zangu, tunakutana hapa siku ya leo ikiwa ni maonesho ambayo yanazikutanisha sekta muhimu za uzalishaji, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi. Sote tunafahamu ya kwamba taifa letu la Tanzania mjengeko wake mkubwa sana wa ajira umejikita kwenye sekta hizi. Ndani ya mikoa yetu hii miwili, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita, ndani ya kanda yetu ya Ziwa Magharibi, zaidi ya 75% wanategemea kilimo, mifugo pamoja na uvuvi katika ziwa letu la Victoria. Maonesho haya yanayo umuhimu mkubwa sana kuendelea kufanyika katika kanda yetu. Tumepata nafasi ya kutembelea mabanda mbalimbali. Tumeona namna ambavyo ukuaji wa teknolojia unavyoongeza tija kwenye eneo la kilimo, ukuaji wa teknolojia unavyoongeza tija kwenye eneo la uvuvi pamoja na mifugo. Wajibu tulionao sisi wana kanda ya Ziwa Magharibi, kila mmoja aone umuhimu wa kufika kwenye maonyesho haya, kutembelea mabanda yote yaliyoandaliwa kwa lengo la kwenda kujifunza. Lengo la maonyesho haya ni kuendelea kuhamisha elimu, ujuzi na teknolojia kutoka kwa wabobezi ambao wanashiriki maonyesho haya kwenda kwa mtu mmoja mmoja. Kauli mbiu ya maonyesho haya ya Nanenane mwaka 2025 inasema, chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka huu 2025. Sote tunafahamu ya kwamba mwaka huu liko jambo kubwa linakwenda kufanyika, jambo la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi leo hii nataka niwaambie nani mwenye sifa ya kuwa kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye yuko tayari kuja na ubunifu mkubwa sana wa kugusa maisha ya Watanzania walio wengi. Sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi zimeendelea kuwagusa Watanzania walio wengi. Ndani ya miaka 4 mfululizo tumeona namna ambavyo bajeti ya kilimo imezidi kuongezeka. Bajeti ambayo tunakwenda nayo mwaka huu ni zaidi ya trilioni 1.2. Bajeti hii ya kilimo imeendelea kuongezwa si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye maono makubwa na Watanzania. Huyu ni mfano wa kiongozi bora katika taifa letu la Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, Mheshimiwa Martine Shigela, naomba sasa nitamke rasmi ya kwamba maonyesho ya 7 ya kilimo Nanenane 2025 kanda ya Ziwa Magharibi yamezinduliwa rasmi na kufunguliwa rasmi leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025.